Tunapigwa Yanga. Anyway, Lulu, mambo ya michezo huko upande gani?
Yes, baba.
Netball, football, basketball, tennis, mdako labda?
Yani mimi huwezi kuamini hata udogo wangu sikucheza rede, sikucheza nini. Yani mimi nimezaliwa peke yangu, kwa ni hata sehemu ambayo tulikuwa tunakaa kulikuwa hamna watoto. Kwa hiyo mimi nimecheza michezo ya midoli, yani kushonea nguo midoli, yani hivyo ndani tu na midoli yangu nashonea inaiongelesha hivyo.
Haya basi chagua Simba au Yanga?
Ah, mimi ni Simba. Hiyo yani hiyo ni obvious.
Come on. Hilo sio swali.
Asante.
Mami unachelewa sana.
Hey, asante kwa time yako Lulu, asante kwa kuja kwenye XXL na tunakukaribisha tena wakati mwingine kama una lolote ambalo utakuwa unataka kuwafahamisha Tanzania kupitia XXL.
Actually, one more thing.
Yes.
Yeah.
Nilipitiwa kidogo kuelezea wakati umeniuliza mipango yangu 2019. Actually, moja ya mpango wangu mkuu ni ule as nimesema kusogelea watu as much as I can, kujaribu kuconnect na watu as much as I can, kujaribu kusaidia watu as much as I can. Kwa kiasi kikubwa sana nimekuwa nikipata message nyingi sana kupitia Instagram. Sijui watu wanaona nini kwangu, lakini people they trust me kiasi kwamba mtu anaweza kuja anakwambia, "Lulu, nina shida hivi, wewe ulifanya labda wewe ukiwaga kwa matatizo unafanyaje? Me there's this thing I'm going through, siwezi, nimekata tamaa." Sasa ni wengi, kumjibu kila mmoja fanya hivi mami, don't worry, do this, do that, inakuwa siwezi. So I've decided na nimeamua kuanzisha kitu ambacho nitakuwa nafanya kupitia YouTube channel yangu, kwamba nitawapa mashabiki zangu kupitia Instagram nafasi ya kuchagua kitu gani wanataka niongelee au kitu gani wanataka nifanye.
Nice.
Sometimes it's not all about mtu tu akiwa down. Siku nyingine anaweza kusema tu, "Lulu, tunataka tuchague nyimbo hii hapa tuimbie tu, yani tuonyeshe unavyocheza." And anything, I wanted it to be fun, to be inspirational, to be each and everything. You understand? Na nitakuwa nafanya mara moja katika kila wiki kupitia YouTube channel yangu. So that ndo nitakuwa nafanya sasa hivi katika mitandao, kuhakikisha najisogeza karibu na watu, nasaidia watu, na empower watu, na wafanya watu wawe happy, because I believe kuna sababu ya mimi kuwa maarufu, pengine sio tu kwa faida yangu, lakini pia kwa faida ya wengine.
Nachoamini hicho mimi pia.
Yeah. Na kabisa kwa
Hauwi maarufu because of you, unakuwa
Ni kweli.
faida ya wengine, na sometimes sio tu kwa sababu ya mambo ya serious.
kwa ajili ya watu wanaokuzunguka.
Saa nyingine God, kuna kitu Mungu aliweka ndani yako ambacho mtu pengine anaweza kwa mfano mimi nikipost tu video naimba imba nyimbo hivi, people they really like, and I'm just like, this is so stupid, hata mnapenda nini?
Funny.
Sasa ndo vitu kama vile mtu mwingine anakwambia, "Lulu, basi tuimbie wimbo huu." So as long as inamfanya iwe happy, I'll do it.
Yeah, kabisa. Na swali la mwisho kabisa nafikiri baada ya hapa ni jahazi.
Sawa.
Sio ni unataka ukumbukweje siku ambapo Lulu Michael tena hata kuwepo kwenye social media ama hata kuwa star ambaye anatazamwa na kila mmoja? Alama gani unataka uiache kwenye maisha ya mashabiki na Watanzania na watoto wa kike ambao wanakutazama as a role model?
Alama kubwa ambayo nataka niache, unajua mara nyingi watu tunapendaga kuongelea the positive side only, au tunataka kukumbukwa kwa vitu vizuri tu. Of course mimi nataka kukumbukwa kwa vitu vizuri, lakini nataka kukumbuka in a way ya kwamba mtu unaweza usiwe na vitu vizuri, yani historia ya mtu haijalishi mwanzo wake, ni mwisho wake. So nitataka kukumbukwa kwa vyote ili mtu ajifunze katika process nzima. Sitaki mtu aje aanzie nusu process. Yaani tu nianzie hapa ambapo Lulu alianza, jamani alianza kuwa mstaarabu. Nataka ujifunze from the beginning ili ujue kwamba hata wewe you can go through shit, you can be shit, but still unaweza ukaja ukawa mtu mzuri tu, ukafanya mambo mazuri tu, ukafanya makubwa tu. Kwamba sitaki baadhi, unajua tumekuwa na kasumba ya kukatisha watu tamaa, wakati watu wengi ambao wanapitaga katika mambo mabaya ndio wanakuja kuwa watu wazuri sana baadaye.
Hallelujah.
Amen.
Mimi
Hallelujah.
Hey.
wewe mbona umeelewa?
I love everything you said.
So yeah, sasa katika ile process ya mtu mabadiliko na kukua kwenda katika hiyo sehemu nzuri, watu tunawakatishaga hapa katikati, yule muuni tu, lakini you don't know ukimempower huyo muuni anaweza akabadilika na akawa mtu ambaye wewe hujawahi kuona. So nitataka kukumbukwa katika kila nalolifanya, kila zuri na kila baya. Katika mabaya wajifunze, katika mema wayaige. That's it.
Hai, tunaishia hapa kwa leo. Au sio?
Peng, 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 peng.
Amwezi mkanipa niendelee mpaka jahazi, yani ndio kama
Aha.
Ngoja tuongee na Gardner.
Tuzime mic tuongee.
Yaani kiukweli kweli mimi nilikuwa nafikiri labda Lulu atakuwa ile kuna vitu, lakini she's very openly kuongea kitu yoyote ambayo tungeweza kuongea.
No, I'm just kidding.
So tuna promise kutakuwa na part 2 ya hii interview.
Yeah, for real.
Kuna vitu sijamaliza Lulu.
Yes, yes.
Sema kweli.
Kweli kabisa.
Mtaniuliza kwenye nani, nitaongelea kwenye YouTube channel.
Kwenye YouTube.
Kwenye YouTube bwana.
Yeah.
Inaendaje YouTube?
So ina jina la Elizabeth Michael, wanaweza wakaenda pale kusubscribe.
Ina jina?
Na rasmi probably tunaweza tukaanza wiki hii walishachagua mada, na mada ya kwanza actually kulikuwa na mada mbili zilizochaguliwa sana. Ya kwanza ilikuwa skin care routine, watu wanataka kujua skin care routine yangu ya.
Ngozi yo.
Na ya pili ilikuwa on jinsi gani unaweza kukabiliana na wakati mgumu, yani ukiwa katika wakati mgumu, like what do you have to do ili, because watu they are like, "Lu, you've gone through a lot, umewezaje? You always come back strong." So hizo ndo zilikuwa mada mbili. Kwa bahati mbaya sana zilishindana, yani zilishindana kwa point chache sana, lakini Maslay Queen nikaamini wana nguvu. Skincare routine ikapita ba.
Asante. Aya, haina noma. Shout out to everybody yo. Thanks for listening. Jahazi Clouds FM.
Thank you for your time, guys.
Yote ya kufanya, labda ya kurekodi filamu ama ya kuhost event, ama huna shughuli yoyote ambayo inakufanya uwe busy sana, ukipumzika ni unapenda kufanya nini?
Napenda kusoma vitabu, kuangalia vitu mbalimbali inspirational. Alafu napenda kuangalia filamu pia kwa sababu ni kazi yangu, ili kujifunza vitu mbalimbali. Napenda kula, napenda kulala. Yeah, I sleep a lot. Yani
Kennedy, hapo kwenye kula na kulala una la kuchangia.
Mimi.
Wewe unapenda nini sasa?
Kulala, kulala. Anyway, mimi nimesikiliza umejibu vitu vingi very smart.
thank you.
Nataka kufahamu nani anakumotivate kwenye maisha yako. Nataka kufahamu ni tabia gani uliwahi kujaribu kuifanya alafu ikakushinda ukaamua kuachana nayo.
Okay. Watu wanaoni motivate wako wengi, wengi sana. Pengine naweza nisiwataje wakaisha. Wengi sana. Mimi mtu yote ambaye anafanya kitu kizuri
Positive.
chenye positive impact kwa watu waliomzunguka mpaka watu wengine, huyo anani motivate. Awe hata mama, awe tu hata mama ambaye ni single mother, hana maisha mazuri, lakini akaamua anaweza kuuza hata nyanya kwa ajili ya watoto wake wale, huyo anani motivate.
Nice.
Siwi motivated na vitu vikubwa tu au vitu ambavyo vya thamani tu, kwa sababu motivation nadhani ni tabia, yani ni jinsi mtu anafanya kitu katika usahihi gani. Mimi hiyo ndo definition yangu ya motivation. Yani mtu anayefanya kitu katika usahihi, hata kama ni kidogo, lakini anakifanya in a perfect way, anani motivate. Kwa hiyo wako wengi na sitopenda kumtaja yoyote kwa sababu so nia yangu sio kuonyesha mimi ninajua watu kiasi gani au vipi.
Kiasi gani?
Yeah.
Nice one. All right. Mimi kupitia Instagram page yangu.
Amesema tabia.
No.
Ulijaribu lakini ukaona hii acha tu ipite hivi. Sio mambo yako, yani ujioni hapa.
Kunywa pombe kali.
Hey, afsa.
Kali tu lakini.
Ni kali.
Isipokuwa kali ile.
Kama kawa.
Fresh.
Yeah.
Very nice.
Naya, mi kwenye Instagram page yangu niliruhusu watu waulize maswali yao, na sitaki mimi nijiwekee maneno mdomoni na quote na ama nasoma message ya mtu.
Sawa.
Nimepick moja, anaitwa Neema kupitia Instagram, anasema hapa nimetune na ngoja maswali yenu, najua hamna zile longolongo, ila kuna tuhuma kwamba umempa limbwata mwanaume.
Sawa. Wangu kucheza rege, kucheza nini, yani ni hata sehemu ambayo nilikuwa nakaa kulikuwa hamna watoto.
Hizi anasema ni story ambazo zilikiki kuhusu Muna, ni kweli na yeye na okay.
Kwa hiyo mimi nimecheza mitindo ya midoli, yani kushonea nguo midoli, yani hivyo ndani tu na midoli yangu naiongelea.
Kikubwa ni hicho kwamba kuna tuhuma ambazo zimekiki kwamba ulimpa mwanaume limbwata. Anaitwa Neema.
Haya basi chagua Simba au Yanga.
Ni kitu hata mimi ambacho nilikiona Instagram, yani ushai kuona, ushai kuambiwa,
Mimi ni Simba. Hiyo yani hiyo
Hilo sio swali.
ushai yani kuambiwa umefanya kitu mpaka wewe mwenyewe unakuwa surprised like ni mimi au mimi
Watu unachelewa sana.
Asante kwa time yako Lulu, asante kwa kuja kwenye Double XL, na tunakukaribisha tena wakati mwingine kama una lolote ambalo ulikuwa unataka kuwafahamisha Watanzania kupitia Double XL.
sio Lulu, yani mpaka you even pinch yourself like hivi, is it me au mimi simjui Lulu, sasa ndo naambiwa Lulu. So ni vitu ambavyo hata mimi niliviona Instagram, lakini havina
Yeah.
Nimepitiwa kidogo kuelezea wakati umeniuliza mipango yangu 2019.
ukweli wowote, na silazimishi yote kuamini katika hiki, lakini havina ukweli wowote.
Actually moja mpango wangu mkuu ni ule nimesema kusogelea watu as much as I can, kujaribu kuconnect na watu as much as I can, kujaribu kusaidia watu as much as I can.
Nadhani ni tu baadhi ya watu ambao pengine wanakosaga vitu vya kuongea, wanataka labda wachangamke, wanataka tu labda wajisikie vizuri kukufanya wewe ujisikie vibaya, which I don't, which sijisikii vibaya kwa kitu ambacho najua hakina ukweli, ila kwa akili zao they think kwamba wanakufanya ujisikie vibaya.
Kwa kiasi kikubwa sana nimekuwa nikipata message nyingi sana kupitia Instagram. Sijui watu wanaona nini kwenye kwangu, lakini
They trust me kiasi kwamba mtu anaweza kuja anakwambia, "Lulu, nina shida hivi, wewe ulifanyaje?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tu sometimes, na sio kimoja, vinakujaga tu, yani mara hiki mara kile mara hiki mara
Labda wewe ulipata matatizo umefanyaje? Mi there's this thing I'm going through, siwezi, nimekata tamaa."
Vinakudisturb?
Sasa ni wengi, kumjibu kila mmoja, fanya hivi mami, don't worry, do this, do that, inakuwa siwezi.
mwanzo vilikuwa vinani sana, lakini nikaja kugundua kwamba sehemu ambayo unaweka attention yako sana ndo utaweka na nguvu yako sana hiyo sehemu.
So I've decided na nimeamua kuanzisha kitu ambacho nitakuwa nafanya kupitia YouTube channel yangu, kwamba nitawapa mashabiki zangu kupitia Instagram nafasi ya kuchagua kitu gani wanataka niongelee au kitu gani wanataka nifanye.
Kwa hiyo sometimes sivipi attention, kwa sababu nikianza kuvipa attention yani ni kama wanasemaga sisi binadamu yani tunavyofikiri, yani tuna attract vitu, tuko kama sumaku. Yani ukianza kukupa attention negativity ndo zinaanza na zenyewe kuja
Sometimes it's not all about ni situation down.
Zinakuja,
Wengine wanataka kusema tu,
nyingi.
yes.
Kwa hiyo yani mimi naona ina I'm like, hey, jamani Lulu katisha.
"Lulu, tunataka tuchambue mambo hapa, tuimbie tu, yani tuonyeshe unavyocheza." Anything I want it to be fun, to be inspirational, to be each and everything.
Napita. Hey, Lulu naye kazidi. Yani najifanya kama mimi ndo wao.
Yani wewe ni queen wa clap back.
Naipenda nitakuwa nafanya mara moja kila wiki kupitia YouTube channel yangu.
Lulu akienda akiambiwa kitu anakijibu vizuri, yani hadi wewe ambao ulikuwa umesema ili ajisikie vibaya, unasema hivi mimi nini hiki nimekuja kufanya hapa?
So that ndio nitakuwa nafanya sasa hivi katika mitandao, kuhakikisha najisogeza karibu na
Yes, ni kweli
Ana
watu, nasaidia
na
clap back nzuri.
watu na empower watu, nawafanya watu wawe happy, kwa sababu tunasemaga niko mwaminifu, wengine sio tu kwa faida yangu, lakini pia kwa faida ya wengine.
Kennedy najua tutashirikiana kwenye hili hapa. Ukipewa limbwata na Lulu na shida gani? Tunathamini mimi pia.
Yeah.
Au?
Na.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutime, Zeutime.